Summarize hapa katika kitabu cha Mwanzo sura 48, ni summarize kwa aya kadhaa, aya 15 hadi ya 16 na 21.
15.
Aya 15 ya 16 na 21, summarize aya tatu. Aya mstari wa 15, akawabariki Yusufu akasema, Mungu ambaye baba zangu Ibrahimu na Isaka walienenda mbele zake, yeye Mungu aliyenilisha maisha yangu yote hata siku hii ya leo. 16, naye malaika aliyeniokoa na maovu yote, na awabariki vijana hawa, jina langu na litajwe juu yao na jina la baba zangu Ibrahimu na Isaka, na wawe wingi wa watu kati ya nchi. Aya ya 21, akawabariki siku ile akisema, katika ninyi Waisraeli watabarikiwa, wakisema, Mungu na akufanye kama Efraimu na kama Manase. Ujumbe au mguso wa kwanza ambao nimeupenda hapa ni vizuri wazazi kabla hawajafa kuwabariki wanao. Kwa hiyo hapa tunaona Yakobo alikuwa anawabariki watoto wake na wajukuu, kwamba ni vizuri kwamba iwe tu kabla yani mzazi hajafariki, basi ukipata nafasi wabariki watoto wako na wajukuu zako. Kwa hiyo ndicho alichokuwa anakitekeleza hapa Yakobo kwa watoto wake na wajukuu zake. Lakini pia anawakumbusha kwamba wao wanakumbuka Mungu yule ambaye au aliyetuma malaika kuwaokoa na kuwalisha maisha ya Yakobo na baba yake Isaka pamoja na babu yake ambaye ni Ibrahim, ndiyo yule yule atakayewasaidia na wao, kwamba wasizani labda kuna watapata msaada nje ya Mungu yule ambaye amemsaidia yeye. Kwa hiyo wao wanalifahamu au wao wanalikumbuka. Lakini pia ni vyema wazazi kubainisha kiongozi wa ndugu katika wana wao. Kwa hiyo tunaona hapa Yakobo karibia anafariki, alikuwa amemchagua Yusufu awe kama vile kiongozi wa wale wenzake. Kwa hiyo ni vizuri wazazi labda wakabainisha kwamba jamani, katika nyinyi watoto, mimi nikitoa uelekezo basi huyu mtoto yule anatakiwa awe, na mara nyingi tunapenda kumuona yule aliyekuwa wa kwanza, kwa sababu tunaamini yeye alifundishwa mengi sana na wazazi, na wale watoto wengine wadogo wanafuata kaka alifanya hivi. Na mimi nishawahi kuona sehemu moja, yani kaka alikuwa akifanya hivi na mdogo naye anafanya hivyo hivyo, au dada akifanya hivi na dada mdogo naye anafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo ni vizuri wazazi wakabainisha, wakamwelekeza yule aliyetangulia mbele vizuri, ila wale wanaofuata chini wapate kuiga. Na inatokea tu, yani hiyo waga automatic. Kama dada akianza kuharibu, watasema mbona dada amefanya hivi, hukumfanya chochote. Kwa hiyo maana kaka, mbona kaka amefanya hivi? Kwa hiyo wanapata sehemu kama vile ya kujishikizia. Kwa hiyo ni vizuri wazazi wakaandaa katika watoto yupi wamfundishe vizuri ila au mfano wa kuigwa. Hicho ni kitu kingine. Lakini pia tukija kwenye muktadha au mandhari ya sura hii, Yakobo ni mgonjwa, anajikaza baada ya ujio wa Yusufu. Anawakaribia wanaye Efraimu na Manase na kuambia ahadi ya Mungu Mwenyezi. Mdogo ambaye ni Efraim atakuwa mkubwa zaidi kuliko mkubwa ambaye ni Manase, ingawa naye pia atabarikiwa. Kwamba tunaona hata kipindi anatoa hii baraka, tunaona mikono yake alipishanisha. Mkono wa kuume akapeleka kwa mdogo ambaye ni Efraim, na mkono wa kushoto akapeleka kwa mkubwa. Kipindi hicho hata pia Yusufu alikuwa anaona mbona babake kama vile anakosea hivi, mbona hii mkono, anasema hapana. Ila Yakobo akasema kwamba huyu mdogo ndio atakuwa mkubwa kuliko huyu mkubwa, ingawaje wote walibarikiwa. Kwa hiyo tunaona wote walipata baraka, lakini mdogo ndio mwingine amepata kibali zaidi kuliko. Lakini muktadha mwingine tunaona kwamba Yakobo aliona maisha ya baadaye ya watoto hawa ambao ni wajukuu zake, kwamba ingawaje Yusufu yeye anaona kwamba huyu ni mkubwa anatakiwa abarikiwe zaidi, lakini tunaona kwamba Yakobo yeye anaona huyu mdogo atakuwa mkubwa kuliko mdogo. Kwa hiyo sometimes wazazi wanakuwa na maono hata kwa watoto wao. Tumsifu Yesu Kristo.